Political leaders in OL-KALOU, Nyandarua County are appealing for peace and restraint ahead of Thursday's by-election following recent incidents of election-related violence, including an attack on a campaign vehicle. With the campaign period drawing to a close, leaders have urged candidates and their supporters to avoid confrontation and uphold a peaceful environment to ensure a free and fair election.
Matunda ambayo sisi tunagojea ni matunda ya kuishi na amani kati yetu. We pray that this seed of peace is going to say no to violence.
Nyandarua Senator John Methu and Women Representative Faith Gitau has reaffirmed their commitment to promoting peace and called on residents to reject violence through the electoral process.
Kwa hivyo kama kuna askari wanakuja kutusaidia kwa by election, tunawakaribisha hapa. Avae uniform na sheria inasema uniform yake iwe na service number yake.
Tuwe na peace tukifanya haya yote ambayo tunayafanya, kwa sababu yataisha.
You do not need to fight your neighbor because hata kama mimi naambiwa ati unapigana ndio Timothy aingie kwa bunge, nitakwambia just leave it. You don't need to fight your neighbor.
Ilikuwa ni kuomba kura, na tukishaomba kura tutaachia watu wa OL-KALOU nao watuchagulie yule mbunge wanataka. Kama ningeulizwa mimi kama senator wao, yule mbunge anayewafaa zaidi ni Sammy Douglas Kamau Waweru.
Huyu kijana amekuwa na Mheshimiwa Kiaraho for 13 years. Kwa hivyo anajua maono ambayo Kiaraho alikuwa nayo.
Do not cordon off regions. Ati hii ni region ya kabila fulani, hii ni region ya chama fulani. Hata kwangu Saboti, I want to compete with a DCP candidate.
Meanwhile, the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, has completed the training of presiding officers and their deputies, indicating that preparation for the by-election are complete and the polls will proceed as scheduled despite earlier security concerns. Reporting for Tastv, I'm Naomi Mungasia.